Akina mama wenzangu, tarehe 23 mwezi wa 8 22, taifa letu limekabiliwa na suala zima la sensa ya watu na makazi. Ikiwa nyinyi ni watu muhimu katika wilaya yetu hii ya Micheweni, basi hatuna budi kwa upendo mkubwa kuweza kushiriki kwenye sensa hii ili kuweza kupatikana idadi na takwimu sahihi na serikali yetu ikaweza kujipangia mipango kama inavyotarajia, kwa sababu tunaamini kwamba watu wenye ulemavu labda wao wanaweza wakajiona kama hawana thamani, lakini mtambue kwamba thamani yenu ni kubwa mno. Juhudi zenu zinaonekana pale ambapo mnafanya yale ambayo mnapangiwa. Niwaambie, wala msijione kwamba nyinyi labda muna kitu ambacho kimewapungukia. Sisi sote tunajiita ni walemavu watarajiwa, kwa sababu tunaweza tukatoka tu mtu akaanguka, akavunjika mkono, akakatika mguu, hajawa mlemavu. Kwa hiyo nani ana uhakika wa kuishi akiwa mzima milele? Hakuna mtu. Kwa hiyo sote ni walemavu watarajiwa. Sasa basi, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kawajalia, naombeni sana kila mmoja akichukue kwa upendo wake mkubwa, na mkiamini kwamba serikali iko pamoja na nyinyi muda wowote, wakati wowote. Nawaomba sana kwa kile ambacho leo hii tutapatiwa, basi tukawe wajumbe wazuri kwa wenzetu, tukawe walimu wazuri kwa watu wengine, kwa sababu hadi leo kuna watu wana watoto wenye ulemavu wamewaficha ndani. Kuna watoto bado ambao wenye ulemavu hawajapelekwa mashuleni, kwa hiyo wanawakosesha haki zao. Basi kupitia nyie, twendeni tukawape elimu, kila mmoja katika wilaya yetu aweze kuhesabiwa na serikali yetu iweze kujipangia mipangilio yake. Kwenye suala la sensa, naombeni sana tusiipoteze fursa yetu hii. Hii ni fursa adhimu, fursa ambayo itatuwezesha sisi kuweza kutambulika. Kuna watu wenye ulemavu wa uoni wangapi, ulemavu wa miguu, wa viungo wangapi, wa usikivu wangapi. Kwa hiyo ikisha kujulikana ile itaweza kuratibiwa vizuri kwa mipango ambayo iko sahihi. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupenda sana sisi wananchi wake. Ndio maana kila leo tunakuwa tunahamasisha hili zoezi la sensa ili kila mtu aweze kuhesabiwa. Na nikwambie tu makamu mwenyekiti, mtambue kwamba sisi wilaya watu wenye ulemavu tunawapa kipaumbele kabisa. Hivi karibuni tumewatoa watu wenye ulemavu tukawapeleka kushiriki katika mafunzo ambayo yalifanyika Dodoma. Miongoni mwetu walikuwemo wakaenda, lakini hata hivyo kuna mafunzo ambayo yalifanyika wapi Makonyo, vile vile tumekwenda nao na mafunzo mbalimbali, na hii leo wewe uko nao kwa ajili ya kuhamasisha hili suala zima la sensa. Tulipokeeni kwa mikono miwili, lakini wakati huo huo twendeni tukawe walimu kwa wale ambao wana ulemavu na wale ambao hawana ulemavu, na muambie hasa sisi twenye ulemavu tuko kipaumbele kuhesabiwa, lakini na nyie vile vile tunaomba muwe kipaumbele kuweza kuhesabiwa. Napenda niwaambie tu serikali yetu kuna hizi pesa za Uviko 19. Nimewaambia viongozi wenu waweze kuwasimamia ili watu wenye ulemavu wajikusanye pamoja kuweza kuanzisha biashara mbalimbali, kuweza kuanzisha shughuli mbalimbali ambazo zitaweza kuwakwamua kwenye masuala mazima ya kimaisha. Kama bado mpaka leo hatujaunda vikundi, basi tutumie fursa hii Ya kujiunga vikundi, na sisi wilaya tupo, tutakusimamieni ili muweze kupata ule mkopo. Lakini jengine, kwenye suala la udhalilishaji, walio wengi hutumia hii fursa kumuona huyu mtu mwenye ulemavu na kutaka kumdhalilisha. Naombeni sana tusiwe tayari kudhalilishwa kwa njia moja ama njia nyingine. Ikitokezea kuna mtu anataka kutufanyia udhalilishaji, basi tutoe taarifa haraka, na tayari hizo shughuli tunazifanya. Kuna kijana mmoja ambaye ana ulemavu wa akili alifanyiwa udhalilishaji, mwisho wa siku wakataka kuipoteza ile kesi. Niwaambieni kama ofisi ya mkuu wa wilaya tumelisimamia hilo kuhakikisha mtoto yule anapata haki yake. Naombeni sana tuendeleeni kushirikiana, kushikamana, kuhakikisha wilaya yetu ya Micheweni inasonga mbele kwenye suala zima la kimaendeleo.
Ndugu mgeni rasmi, sisi tuliopo hapa ni jumuiya ya wanawake wenye ulemavu JUAUZA, ambapo lengo letu kubwa la jumuiya ni kuhakikisha kwamba wanawake wenye ulemavu na wasichana wanapata haki na fursa sawa kama watu wengine. Kwa hiyo leo hapa tupo kwa lengo la mkutano wa kuhamasisha masuala ya SENSA, kwani tunajua kwamba SENSA ni maendeleo kwa watu wote, na sisi miongoni mwa watu wenye ulemavu, na sisi ni miongoni mwa watu katika jamii. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa angalau maelezo mafupi kuhusiana na masuala ya SENSA, ushiriki. Tunataka kwamba watu wenye ulemavu au wanawake wenye ulemavu na wao waweze kujitokeza katika SENSA ili serikali ipate kupata takwimu sahihi kwamba kwa watu wenye ulemavu wilaya Micheweni kuna watu wenye ulemavu gani, aina gani, kuna changamoto gani, ili na sisi tuweze kupangiwa mipango yetu, kwa sababu bila na sisi kushiriki, kwa hiyo serikali haitoweza kupanga mipango ya kimaendeleo.
Kwa jina naitwa Fatma Daudi Suleiman, natokea sheria Maziwa Ng'ombe. Mimi Fatma mwenye ulemavu wa albino, niko tayari kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Bintatu Ngome Kombo, natoka shehia ya Mjini Wingwi. Sisi watu wenye ulemavu tuko tayari kuhesabiwa siku ya tarehe 23.
Jina langu Liz, babu yangu Rashidi. Siku ya tarehe 23 niko tayari kwa ajili ya kuhesabiwa SENSA. Asante sana.